Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Unaitwa Makeevka. Makeevka ni mji ulioko katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk. Mji huo umekuwa ukipambaniwa na majeshi ya Urusi na Ukraine. Lakini sasa Urusi wamechukua mji huo, Ukraine wamepoteza. Vikosi vya Urusi vimekomboa makazi mengine huko Donbas, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ripoti. Makazi ya Makeevka katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk ya Urusi yamechukuliwa mazima mazima na kikundi cha mapambano cha Urusi cha Magharibi. Urusi ina vikundi vya mapambano, wanajeshi wamejigawa. Kuna wanajeshi wanaotokea magharibi, kuna wanajeshi wanaotokea mashariki, kuna wanajeshi wanaotokea kaskazini na kuna wanajeshi wanaotokea kusini. Hatujaongelea wale wanajeshi walioko Kursk, makomando wa Ahmad Forces. Katika eneo hili na maeneo mengine ambako kundi la Magharibi linaendesha shughuli zake, jeshi la Ukraine limepoteza hadi wanajeshi 450 ndani ya saa 24 tu zilizopita. Hii ni kulingana na ripoti ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Vikosi vya Urusi pia vimeharibu vipande vingi sana vya silaha za kijeshi. Miongoni mwa silaha zilizoharibiwa na Warusi ni pamoja na bunduki ya kujiendesha. Bunduki hiyo inaitwa Krab. Bunduki hiyo ilitengenezwa nchini Poland. Warusi wameharibu pia howitzers iliyotengenezwa Marekani. Howitzer hiyo inaenda kwa jina la M198. Hawakuishia hapo Warusi, wakaribu howitzer nyingine iliyotengenezwa nchini Uingereza. Howitzer hiyo imepewa jina la FH70. Makeevka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk imekuwa ikipigwa makombora mara kwa mara na vikosi vya Ukraine wakati wa vita. Katika mapambano hayo, Ukraine wamekuwa wakiwalenga raia mara kwa mara hovyo hovyo, huku wakitaka kuishinda Urusi. Mwishowe wameamua kuamsha mikono, wakaamua kuachia makazi hayo. Ni idadi ya jumla. Idadi ya jumla ya wahasiriwa wa Ukraine walioangamizwa na kujeruhiwa katika vita hiyo inafikia 1500 ndani ya masaa 24 tu yaliyopita. Mstari wa mbele wa Ukraine unazidi kusambaratika. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Kulingana na wizara hiyo, jeshi la wanahewa la Moscow, ndege zisizo na rubani, makombora na mizinga ilifuta kabisa miundombinu ya mafuta ya Ukraine, ikafutilia mbali kituo cha kijasusi cha redio. Vituo hivyo ilikuwa ni miongoni mwa malengo yaliyokuwa yamelengwa na wanajeshi wa Urusi. Katika kipindi cha miezi kadhaa iliyopita, vikosi vya Urusi vimekuwa vikisonga mbele kwa kasi katika Donbas na kukamata maeneo mengine mengi, huku wanajeshi wa Ukraine wakijitahidi sana kudhibiti msukumo huo, lakini wameshindwa. Jeshi la Urusi linaendelea kukaribia mji wa Pokrovsk. Mji wa Pokrovsk ni kitovu muhimu cha vifaa vya kijeshi kwa vikosi vya Kiev. Mji huo nao unakaribiwa kutoka kila sehemu na ndio mji uliobaki ambao angalau kidogo wa Ukraine wanautazama katika Donbas.